Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, ni katika Bunge la Mwananchi Ichokaa. Vile vile basi niko na wanabunge hapa wa Bunge la Mwananchi Ichokaa. Vile vile basi ningependa mmoja wao akaanze na jina zake, kisha baadaye basi atatupa maoni kuhusu taifa la Kenya. Karibu sana.
Mi naitwa George Inda. Kwa hii mbili naona hii Kenya inaelekea mahali pabaya, kwa sababu wao wazee, huyu mzee na huyu mwingine wameenda upande mmoja na raia wanaenda kuteseka. Tunaona no, 2027 Ruto PO Box nyumbani, Kalonzo ndani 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 ndani, tutakufia na yeye juu amesupport Raila mara tatu. Raila hajawahi support mtu, anasupport mtu tu akiwa anataka pesa yake aweke kwa mfuko. Saa hii hakuna mali atapenya. Raundi hii tunapeleka Bondo. Raundi hii Raila jitayarishe mapema, upoe Dar uende ujiweka ng'ombe huko, ulime huko, ukae hapo nyumbani. Saa hii tunataka Kalonzo Musyoka aingie uongozini mara moja,
George, ngoja kidogo, umesema kwamba Mheshimiwa Ruto aende nyumbani na je, Raila akitaka kusimama yeye namna gani?
ajaribu tu aone chama cha kumi raundi hii, hata hiyo kura yake moja na hii ya bibi yake na familia yake ndio atapigia yeye kura. Hakuna mambo ya Raila tena, asausa mara tatu.
Vile vile niko na mwana Raila Amolo Odinga hapa, wacha pia yeye bwana tuambie, we kama mtu wa baba unasemaje kuhusu huyu jamaa wetu wa one term?
Umenifurahisha sana mwenzangu bwana, wanasema liyechukue dhokolo kutoke. Yes, tena imenifurahisha sana kwa wale wenye wanasema ati baba na timu yake inarudi nyumbani. Baba, hiyo toa kwa akili yako, tena ninakuambia bila kuogopa, bwana baba na William Samoei Ruto ni 10 bila break. Wamekumbuka late brother. Sisi Kenya tunasema ati yeye anasema ati Raila tunarudisha nyumbani sijui Bondo. Wewe bwana, wewe ndio utarudi nyumbani bwana, Raila kabaki Nairobi State House akifanya bwana.
George, unasikia venye mwenzako anasema hapa?
Anaota. Hiyo ni ndoto ya ajabu. Hiyo ni kama usiku na mchana. Tunataka raundi hii saa 12 Raila analia akielekea Bondo, Ruto analia akielekea Sugoi.
Kumbuka siasa za mwaka 2022 walisema kwamba Raila ataenda nyumbani, fulani ataenda mahali, lakini Raila hajawahi enda. Hii yako itawezekana kweli?
Raundi hii nakwambia mambo ni one term. Hatutaki mambo ya ukabila. Tutachagua uongozi, kiongozi yenye atatumikia wananchi. Si
Obingo, unasikia aje hiyo maneno?
Wacha nikataze huyu ndugu yangu baba, kitu unafaa ujue ya kwanza yenye unafaa utoe kwa akili ya kwanza, Raila alisha swear in kwa kuwa president wa Kenya na hatawahi toka. President mwenye atakuwa anaingia Raila ndiye atakuwa anaongoza. So ukianza kusema sijui OTO Raila anarudi nyumbani, Ruto anarudi nyumbani, bwana Ruto ni 10 bila break brother.
George, hebu kuna mwingine anaitwa Matiang'i, kuna kina Wanjigi wamesema pia watasimama. Wewe umesema uko nyuma ya Kalonzo. Je, mbona umeamua kuchagua Kalonzo?
Kalonzo ni mtu mtulivu kwanza, number one. Kwanza ni mtu ambaye ni mcha Mungu, anajua mambo ya Mungu. Au Matiang'i akaikae kidogo. Chenye tunataka mwenye atatoa Ruto kwa uongozini.
Ili jina mcha Mungu, kumbuke Ruto akiingia walisema ni mcha Mungu, lakini nyinyi saizi mnasema kwamba Ruto hawezi, Ruto na huenda basi huyu Kalonzo ataonekana ni mzuri hapa, baadaye basi atakuwa tena mbaya, itakuwaje?
Ruto anajulikana mahali amepitia. Hata kwa kukumbuka wakati mwingine Raila alimfukuza yeye kama waziri wa kilimo wakati alichukua ile kitu. Si mnajua ile kitu alichukua. Raundi hii nakwambia ndugu yangu, Kalonzo anaingia na hatutaki mambo ya kabila. Hiyo kabila ndio tunaleta. Tunataka kufika mambo ya wakati wa siasa, mtu atapiga kura kulingana. Wakati hii hakuna mambo ya ukabila. Nakwambia Raila sekana na huyu Ruto inawezekana nyumbani.
Tumekataa bwana. Hiyo
Serikali inasema aje hapa?
tumekataa. Ati anasema ati Ruto na Raila nyumbani. Baba, kenye unafaa ujue ya kwanza bwana, Raila anafanya kenye itatoa Raila kwa kazi itakuwa tu ni kifo. Hiyo tu ndio itakuja kutoa Raila kwa uongozi, na kitu itatoa bwana Hasla, bwana our president my friend, ni kama Raila pia amekufa.
Bingo kidogo tu, kuna mahali nimekunukuu ukisema kwamba Raila kila wakati President akiingia mpya lazima yeye ndiye ataongoza akiwa nyuma yake. Na kuna watu wanasema kwamba Raila hajawahi kuwa president, wanasema ni no term, Ruto ni one term na mwingine ni two term. Je, Raila ni tunaweza sema ni kila term ama ni bila term ama ni one term ama ni no term?
Bwana Raila ni mtu mwenye hata ukiwa aje huwezi mpigia kifua ati unaweza. Ule ni mtu mwenye Mungu alimuumba tu na kipawa ingine ndani yake, na hiyo kipawa hata imeshinda bwana Wanakenya wengi, ilitoka wapi? Ule ni mtu mwenye alizaliwa akiwa kwa tumbo, alikuwa ashakuwa kiongozi akiwa kwa tumbo. Ndio maana babake Oginga hata mwenyewe alijua huyu kijana atakuja kusumbua watu wa Kenya na maendeleo mbeleni. Na sasa unaona ni serikali ngapi Raila amefanya nayo? Tukianza Raila amefanya na Jomo Kenyatta, Raila amefanya na Moi, Raila amefanya na Kibaki, Raila amefanya na Uhuru. Sasa Raila ndio huyo ako na Kasongo bwana, na huyo ndio president wetu. Mbona tusisherekee bwana huyu jamaa? Bwana Raila ndio anachukua uongozi ya Kenya na President William Ruto, alafu wakimalizia watakuja kuachia huyu kijana wetu mwenye anaitwa huyu Babu Owino leo. Huyo ndio mtu mwenye hawa wawili wakitoka na Babu venye ashanyakua hii Nairobi kama gavana bwana, hapo tukitoka hapo bwana ni Babu direct. Lakini saa hii wacha Kasongo afanye kazi bwana na mzee bwana.
George, turudi hapa nyuma kidogo. Kuna vile anasema kwamba Ruto afanye kazi. Kama wewe mwenye ambaye unakosoa serikali, ni nini ambacho unaona serikali haijafanya vile waliahidi ama vile ulikuwa unataka?
Ruto hafanyi kazi kwa sababu hata saa hii kuna watoto wenye hawaendi shule kwa sababu ya hawana karo na pesa. Mgao wa shule ukilinganisha na miaka ya zamani, saa hii unapata kama shule inapata 80 bob. Watoto pia hawapati pesa ya kawaida. Wizara ya elimu wanasema mbadi anapayuka, anasema mambo ya HELB hakuna pesa. Ruto anasema pesa iko, na ofisi ya pesa inajua kama pesa iko. Na nataka kukuambia kitu kimoja, Ruto wananchi walisema sana kitambo, wananchi wanaingia kwa nini, kwa parliament wakachoma, wakaingia kwa judiciary wakachoma. Sasa chenye imebaki ni Ruto kuenda nyumbani. Ruto wananchi walisema kitambo.
Hapa Ruto juzi amesema kwamba watoto wenye hawaendi shule ama kuna kitu kimefail, kuna baadhi ya wale wenye ambao walipata hawaendi shule, kuna wengine wenye ambao hivi sasa wanaenda shule kwa sababu yake. Vile vile katika upande wa kazi mtaani kuna vijana wamepewa kazi, kuna affordable houses. Hiyo unasemaje juu yake?
Affordable house, hata ukiangalia hapa Chokaa, wangapi wanapata kwa hiyo affordable house? Ngoja, ngoja, subiri, subiri kidogo, ngoja utamtoa.
Hapo nitakutoa hapo. No, wacha tu nikutoe hapo.
Hiyo
Kwa affordable house wewe mwenyewe umai kuja ukaulizia kazi ukafukuzwa. Nikikuuliza tu kwa ufupi, umai kuja kwa affordable house ukauliza kazi ukashindwa. Ni nyinyi ndio huwa mnapewa kazi, lakini ukiambiwa panda na simiti juu unakimbia na kisha unakuja kusema ati wanawanyima kazi huko hivyo. Bwana, nyinyi ndio mnaogopa kazi ngumu, sio ati mna complain about our president. Na president anafanya kazi, mnataka hadi president akuja wabebe simiti ati mupeleke juu. Allah,
Hebu jibu hiyo George.
Huyu ni kama naota, ni kama amepewa kitu kidogo akuja asumbue watu.
bwana, mimi niko na kitu yangu sio ya sijapewa.
Juu saa hii ukiangalia mali alipewana Kisii huko mali ya Mukuru kwa Njenga, ukifika usiku askari anakuja anakutoa mbio, anasema hiyo nyumba hajapeana, na mchana unapewa key, hiyo ni nyumba yako, na ukifika usiku askari anakuja na red beret, wewe GSU.
Ngoja George, zile nyumba za ambazo watu walipewa kule Mukuru kwa Njenga, kwa unasemaje kwamba wanafukuzwa? Injinia hao ndio wasimamizi wa nyumba, ni kweli ama vipi?
Hiyo ni uongo. Hao watu wanatunga vitu ili watupige vita, lakini Mwenyezi Mungu ako na sisi, hawataweza. Warudi bwana nyumbani kama wako na midomo mingi. Wacha waseme ati wanakuja sijui na huyo Kalonzo. Kalonzo sasa anaweza pigia baba kifua. Huyo bwana anafaa kuja bwana kwa meza ya baba bwana na Mr. President akinyenyekea bwana. Eh? Ni lini kijana amewahi kuwa mkubwa wa baba? Wewe bwana unafahamu vitu zingine unafaa ufikirie, si ati mtu anakubebea akili.
Nakwambia ndugu yangu, ni kama hatembei Kenya. Watu wamechoka, punda raundi hii imechoka.
Brother, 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 umesema sitembei Kenya na niko capital ya Kenya. Sasa sijui ni Kenya gani unataka niende nitembee. Niko kwa capital Nairobi. Unataka nitembee wapi brother?
Ushawahi fika Tharaka Nithi mahali kura ya Kibaki ilitoka?
Ushawahi fika Tondonyang? Ushawahi fika Lamu? Ushawahi fika Sori? Ushawahi fika Ugenya Nyalgunga? Ushawahi fika Got Korego? Ushawahi fika Nyabigege Kisii? Ushawahi fika nini? Mahali wanaitwa
Sasa kutembea ndio itafanya
ndio ujue wananchi wako na shida ya kutosa.
bwana, hata ukikimbia pale hivyo bwana, inaitwa Urenga Masiro bwana, pale hivyo ni bwana William Samoei Ruto na Raila, na hao watu ndio hawakukuwa wanataka bwana Mr. President. Sasa pale hivyo kama ni kama tu Siaya hapo Ugenya. Sasa hii nani mwenye anaenda kunyakua gavana? Si ni mwenye mfanyikazi tu MDG party Ochieng David. Kama Sakaja tu wenye sijui anarudi nyumbani ama anapewa cheo ingine, lakini kama saa hii kwa saa hii babu ndio alishavutiwa, babu wako ndani.
Wacha kiherehere ndugu wangu, nataka kuambia kitu moja. Wajaluo nyinyi mmeanza kuregarega, naona nyinyi sasa hivi hata ukiangalia ministry saa hii jamii ya Mlima Kenya wako na minister 10 kwa hii government na PS 17 na mkuu wa wanajeshi na mkuu wa askari na wacha, ngoja ngoja subiri kidogo, na Wajaluo wanajiringa na minister 2 na PS 2.
Nakujibu
Ngoja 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 ngoja, unasema eti pesa inalala Homa Bay, na Homa Bay huko watu wanalala njaa, watoto waendi shule. Unasema eti mbali nani Wandayi hakuna stima, na huko hakuna hata stima. Mkopo ndio imejaa huko, hakuna hapa mambo ya stima. Wandayi haweki stima.
Hapana brother, jameni bwana, mnataka aje bwana, watu wa Kenya jameni.
One term.
Si hata useme one time bwana, sisi ni bwana 10 bila break bwana. Wacha nikuambie ya kwanza, unalia sijui Mount Kenya ndio iko na maminista wengi. Shida ni gani? Masomo ya huko huwezi linganisha ya hii ya huku. Bwana, si msomi basi mpewe bwana ministri mengi bwana. Eh? Sasa kama bwana ndio umesema ndio wako na maministri mingi kule, lakini sisi wenyewe wasomi unapata watu wamedrop. Kwa nini? Ndio maana unaona saa hii wabunge wenye wameingizwa wanaleta sijui ma polytechnic ili waone venye wanaweza pata masomo juu masomo yao haikukuwa umeenda mbele kabisa, ama ni uongo? So utapatia mtu wa class 3 ni akuwe Ministry of Finance, inawezekana
Hayo yote ni uongo mtupu, uongo mtupu kwa kusema eti mambo ya masomo, eti jamii ya Wajaluo wamesoma.
wapi?
Wamesoma wapi? Wamesoma wapi? Ukiangalia saa hii, ukienda hapo kuna waziri mwingine alikuwa anaitwa Bago. Saa hii unajua anafanya kazi gani?
Gani?
Waziri minister alikuwa kwa minister ya Uhuru aliitwa Kagwe. Anafanya kazi gani saa hii? Wanakula hii serikali na Wajaluo wanapiga kelele. Saa hii wenye wanakula kwa hii serikali ni Wakikuyu. Wajaluo wanapiga kelele wako kwa serikali.
Wacha nikujibu.
Wacha nikwambie, hakuna serikali Wajaluo wako nayo saa hii. Ni mambo ya kukula.
Serikali na baba ako State House jameni.
Baba anakula na sisi tunalala njaa.
Anakula, unataka baba kuja unataka baba akuje bwana, jameni bwana brother, unataka baba atoke State House bwana ati akuja kununulia unga? Wewe ndio ujitume, toka hapa kwa nyumba yako asubuhi, enda utafute kazi bwana, pale hivyo kwa nyumba za Ruto upate kazi, ubebe simiti upeleke juu, ukoroge nyumba, upewe pesa yako ununue unga, si ati unapiga kelele ati baba kuja kununulia unga. Kwani unategemea mfuko ya mwenzako wewe?
Nakwambia huyu baba ametuzoea. Raundi hii tuko na wewe unyo kwa unyo, hata penya tutamwekea mtego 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 mtego. Raundi hii mtego ya Gachagua alipenya, lakini hii ya wananchi hawatapenya.
Sasa ni nani alikuwa kichwa ngumu kushinda Gachagua? Ndio maana nakwambia siasa yako iko nyuma. Umesema ya Gachagua alipenya. Wewe bwana, unajua baba bwana, unajua Raila Amolo Odinga brother na William Samoei Ruto wakisikana. Brother, unataka nikwambie nini? Bado uko tu na uhakika ati pia wewe unaenda kusimama kwa laini unapiga kura. Brother bwana, chukua hiyo kura yako enda bwana.
Wacha nikwambie, wakati Oginga Odinga alikuwa anapigania yaani wazungu waende, wao Wanandi walikuwa wanalala huko. Wajaluo na Wakikuyu wakishirikiana na hiyo kabila zingine, huyu jamaa wa Sugoi lazima aende tu nyumbani. Bali
Sasa Mr. President sio huyu jamaa. Jamaa ni mkubwa wako bwana.
unaendelea kusoma eti kwa serikali na watoto wenu hawaendi shule, watoto wenu wanafukuza shule. Hata saa hii
Ni mtoto myupi aende shule? Jameni, unajua sisi wa Kenya tunakuanga na shida gani jameni? Unapewa basari. Basari Imaanishangi wanakulipia kila kitu bwana kwa shule. Wewe unataka uzae watoto 26 na serikali ndio ya kulindia hao watoto.
Mbona mtoto wa Raila anasema hiyo pesa ya basari atumie mtoto kwa shule direct, si yaani unatuma kwa basari ya MCA, unatuma kwa mbunge, pesa iende kwa shule direct kwa hiyo mtoto, si eti mambo ya kutuma kwa nini kwa MCA, kwa mbunge. Kwa nini watume hiyo pesa kwa shule direct?
Ai, hiyo ndio shida yako brother. Hata pesa huwezi tuma direct hivyo. Hata pesa ukiwa na cash lazima uende udeposit ndio ingie kwa simu yako utumie. Ni akili mtu wangu, akili. Ndio maana mimi ni engineer, ni akili.
Hii serikali imeoza, hakuna mambo ya kudeposit mambo ya pesa eti unawasema eti una deposit pesa. Pesa iende juu, mwalimu wako na hiyo jina ya watoto wote, mbona watume pesa kwa watoto?
Wacha nikutoe hapo, wacha nikutoe hapo. Hawa ndio wale walevi wenye wanatakanga watumie school fee ya hiyo, unaona, sijui waandikiwe hiyo check kwa namba yao ya simu, ati waende walewe nayo ndio waone serikali inafanya kazi. Brother bwana, pesa ya shule bwana inalipwa kwa shule direct huko.
Na chenye unasema ni kama Oburu Odinga anasema yeye ni Gen Z wa Siaya, wewe ni mtu wa 100 na saa hii ukiangalia
Kijana mdogo huyo bwana. Ai bwana, youth leader bwana. Kijana mdogo bwana wase, unaongea nini jamani?
Oburu ni kijana mdogo na yule advisor wa Ruto ni Jaoko Oburu, ndio mtoto wake, ndio advisor wa Ruto, ni alizaliwa.
Bwana mama, nani bwana, unasema Raila ni mzee na baba ni mzee. Sasa kijana mkubwa bwana ndiye anatoshana hivyo jamani.
Alafu raundi
Eh?
hii hakuna mambo ya
Hamutaweza bwana, hamtadunga hata mpige kifua bwana, hata mpige kifua hamutaweza.
nyumbani. Raundi hii Ruto tumesema sasa kitambo, amebaki tena malize hata hii half term, si one term, half term, hata inafaa sasa toka. Eka nauliza watu
Ndo maana huwa nakwambia brother, ukishaona mzee Raila Amolo Odinga akiingia mahali lazima huyo mtu amalize term yake. Hebu niambie president ni yupi mwenye Raila amekuwa nawe kwa serikali mwenye amefanya one term, my friend?
wachane na mambo ya zamani, wachane na mambo ya zamani.
Ah no, bwana nijibu, nijibu.
Sasa huu raundi hii iko tofauti, iko tofauti
Bwana nijibu brother. Unasema unasikia ukisema round hii. Hivyo Mr. President amejaribu kutubebesha juu hadi unaona tuko level ya juu ya kwanza. I clap for you my friend. Asante sana, umeona kazi ya Mr. President.
gani gani hiyo?
Si umesema kitambo, lakini saa hii umeona
Hiyo ni kitambo. Mimi nilikuwa mfuasi wa Raila sugu, mimi nilikuwa mfuasi wa Raila sugu, na saa hii hata umbwa akikuwa pande hii na Raila pande hii, kura napea hiyo umbwa
haya haya. Nyinyi ndio wale mnatakanga pesa, lakini bwana tumewafungia manjia zote, hamupati, hamupati, hamupati.
gani? Haumpati kwa nini?
Bwana Raila, Baba Amolo Odinga, bwana sijui ai bwana, ai njaa nini bwana?
Eti Baba Amolo Odinga na unalala njaa hapa.
Sasa unajua saa hii kuku tunanunua na 10 bob, unakula kuku.
Kuna kuku ya 10 bob.
Mguu ya kuku ni pesa ngapi? Mguu ya kuku ni pesa ngapi? Mguu ya kuku ni pesa ngapi?
Kuna makosa mahali kwako, kuna makosa kuku.
Bayo brother, sio makosa serikali unaweza nunua kuku yenye haina mguu, unaweza nunua kuku yenye haina mguu. Ah, nijibu bwana.
Yani wewe
Raila anafanya kazi kubali brother na President Ruto.
Raila anafanya kazi ya kuuza kuku ya mguu ya kuku,
Yes. Ati
mguu ya kuku ndio unakulanga.
bwana mguu ya kuku sita, wewe una bwana kuku yenye hata umezifuga kwa nyumba, nikuulize, zinatembea bila kuku mguu? Zinatembea bila mguu? Bwana huwezi ni convince brother, huwezi. Hawezi.
Nakwambia wewe, ambia huyu Raila wako ajipange mapema. Babu tunakubali, babu tunaenda kupea gavana, lakini Raila mambo ya Raila raundi hii ataona cha mtema kuni.
Bwana wacha nikutoe hiyo kwa akili. My friend, Raila na Mr. President, hiyo kura yao hata usiongele, usijaribu hata kuongelea. Unajua hata pia wewe ukipiga kifua hivi na kuhurumia sana juu wewe ni mtu mkubwa mwenye unafaa utumie akili ujue bwana, mimi hata nikikaa nikipiga mdomo hivi, lakini huyu mzee kubishana na yeye inakuanga ngori.
Mimi sipigi kifua.
Ni wangapi wamepigia Agwambo kifua hivi, lakini saa hii wameenda wakaanguka na matako pu.
Raila alisema raundi hii ODM itapaka wabunge 25, Oburu Odinga na hao Wandayi na huyo mwingine mwingine. Hakuna ODM mahali atapenya, hakuna mahali atapenya.
Unasema nini baba? Unajua chama ya ODM na UDA, respect those chama my friend before we talk.
Baba saa hii hakuna mahali wanaenda, wataenda wapi?
Sikia saa hii tumeungana bwana, saa hii
Nakwambia Kosi sawa sawa, acha baba Ukambani, sawa acha baba na Western sawa acha baba.
Cost gani imewacha baba?
Baba amebaki na Siaya peke yake.
Unajua shida yenu Shida yenu kama mnakaa tu kama majenzi wengine wenye wanajaza barabara na wana ID. Ha?
Hawana ID.
Si majenzi wenye wanapigaga.
Mimi mtu hivi sina ID.
Sasa ni kama una, sijasema we una, kuna wenye wanapiga kifua, so mtu anaona kuna wafuasi wengi, lakini kumbe wenye wanawafuata ni makondoo tupu, ni makondoo tupu, hawana hata ID.
Ndio nakwambia enda kuambia huyo baba yenu ajiweka nguo zake kwa gunia.
Eh.
Raundi hii.
Bwana nakwambia siku bwana Raila na Ruto ni siku zombo. Aya ya. Hiyo nayo sio uongo. Bwana nakwambia ukweli my friend.
Raundi hii kuwa ni ya Kalonzo Musyoka.
Brother.
Tumechoka na huyu mtu wa kitandawili anasema eti utia lala tubi tum, na kumbe hakuna.
Wapi wapi? Bwana Raila akiinua tu utasikia tu dakika ya mwisho. Ah!
Akijaribu hiyo mkono yake, hiyo mkono yake tutapiga na rungu kweli kweli.
Utasikia sauti ya mwisho. Bwana jua ya kwanza ule jamaa alisaswea ilmu ya kufanya State House. Ama unadhani kuna mwenye atatoa huyo jamaa?
Hiyo naye hakuna, hiyo ni kutafuta pesa. Hiyo ni kutafuta pesa.
Wapi?
Mahali alizoea hii ni kutafuta pesa.
Lazima una, hata wewe si umesema ati hauna pesa watoto wakuli juu utafutangi, si ndio? Wacha wenye wanatafuta pesa watafute.
Wewe unasema unakula mguu ya kuku, enda tu kula mguu ya kuku. Mimi sikulangi mguu ya kuku.
Mguu ya kuku ni kuku my friend, mguu ya kuku ni kuku.
Wewe enda tu kula hiyo mguu ya kuku.
Ya mi bwana Kenya naweza kukwambia bwana, nenda tu chini kwa magoti yako uombe Mungu wako akupee bwana, uvotie mtu mzuri.
Hakuna mtu mzuri ni nani? Ni Ruto.
Ruto na Raila, kwani kuna mwingine unajua?
Wanafanya nini? Raila hata au anafaa waweke hata
Bwana Babu Ruto Raila, piga tik. Ukienda pia ukishaingia pale hivyo kwa gavana unapata tu MDG Ochieng David. Pa, pa. Bwana nakwambia bwana, unataka nini? Light unasema bwana nini jameni?
nakwambia, ambia huyo Raila wenu na huyu Ruto wenu na huyu sijui nani na huyu Wandayi wenu wajipange mapema. Raundi hii hata akikiwa Ethekon atatangaza raundi hii Ethekon huyo.
Sasa
Niulize
nikuulize swali. Tumefanya na mapresident wengi, si ndio? Tena ni Wakikuyu ndio wamekuwa kwa uongozi. Ni ukweli ama uongo?
ni ukweli.
Ni ukweli, si ndio? Lakini ni lini umaiona Wakikuyu wakifanya kazi na Waafrika kama watu wa Nyanza kushinda William Samoei Ruto? No, tukue fair my friend.
Wakifanya
Wakifanya kazi venye sahihi Ruto ameandika, yani sana sana kama Wajaluo wengi kwa uongozi, angalia pale hivyo.
Oyugi alikuwa minista wa Moi na aliwekwa hapo na Kenyatta, aliwekwa na Kenyatta.
Sasa Oyugi pia unaita yao Oyugi pia ni mtu unanitia
Tuju aliwekwa na wa Kibaki.
bwana, hao ni watu wenye unataja sasa hivi, taja wenye wako na sauti bwana Kenya.
Wenye wako na sauti ni nani?
Bwana, ungeniambia mtu kama Atwoli, ungeniambia Raila, Ochieng David MDG, ungeniambia Babu Owino, sasa ningekuwa nastuka nasikia nikitetemeka.
Saa hii nakwambia, ambia huyo
Bwana, huyu jamaa kuna kitu tunaongea na yeye. Ah, hapana, kuna kitu tunaongea na huyu jamaa.
ambia huyo Raila ajipange, enda utrain na hiyo waulize rudi hapo na hiyo mambo ya Kasongo na hiyo Raila, waende nyumbani.
Wewe enda utrain bwana, enda utrain bwana. Ah, enda utrain.
Wakati wako umefika, umefika kikomo. Akijaribu kuinua hiyo mkono yake, haya, hiyo mkono yake haenda kuja chini.
Na mimi hakuna kitu kama hiyo brother. Mimi nakwambia fanya kazi, piga shughuli zako kama Mr. Ochieng Calvin. Nampenda sana huyo kijana wa Gabi. Asanteni sana brother.